Raila anachezanga mchezo. Raila never wants to be the president. Raila anachezanga mchezo ndio akule nje kuliko ndani.
Yeah, okay.
Tenda zote anapata na hawajibiki. Me have worked with Azimio, I know. Mimi niliona wale Maisraeli watatu ambao walikuja hapa Supreme Court because wake nini? Ambao walikuja kuni kuchocheza majudges. Nilienda AIC Kibera Church kuambia Raila, kina mdomo bagi alinifukuza. Nikakuja nikaambia baadaye Sheikh, sisi tunajua kinaendelea. Raila's security guard has been trained in Israel.
What?
Why? Why will Israel protect you if you are an enemy?
Lakini sinasemekana yule sister yake ama mtoto wake yule mwenye anakuanga Israel ndiye alimpea security.
Nani? Eh. Ndio nakwambia, no, but why Israel? Are there no other countries which can provide security? Why Israel?
I want. Uh-huh. Why?
You guys, you don't know what is going on.
Where in the dark.
But the story of security from Israel nimesikia mara mingi sana.
In the last national prayer breakfast, there's a rabbi that I know. He's called Rabbi Netanel. He is married to one of the Israeli envoys and he's a former military personnel. And he was supposed to lead the prayers for the Jews at the national prayer breakfast. I walked up to the director, Mr. Oven. I told him this cannot be allowed. A guy who is killing children and women cannot lead our prayers. But mzuri alichelewa, kama sivyo kungekuwa na nini moja kubwa sana.
Fracas.
No, I was ready to go.
Awesome. Awesome. Me too. I would have been there. I mean,
I will have need in front of Ruto. Mimi sitaki kujua.
of course.
Utatuombeshaje na wewe ni mtu ambao unaua watoto?
Yeah, bravo.
True.
Just because that you today you are a rabbi.
Ukweli usemwe.
Who told you you are a rabbi?
Mm.
You don't have other rabbis. Why is it that by coincidence he's an Israeli envoy, he's married to Israeli envoy?
What a coincidence.
And he's a military personnel. And then Kenya does not have Jews, so why should he be allowed to pray? Kesho hata mtu wa Morocco atasema mimi nataka kuombesha, wa Saudi atasema mimi nataka kuombesha, alafu maforeigners atakuja kuombesha national prayer breakfast.
Eh, Please repeat your story ya Kenyatta tafadhali.
Is it a coincidence? Jomo Kenyatta, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi were all lawyers. Is it a coincidence?
No.
No.
Dedan Kimathi was killed.
Mm,
His grave is not known. Do you want to tell me they don't know where the grave is?
They
They know.
mm,
know very much aware.
The same thing they are doing in Gaza today.
mm, mm,
They've killed Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar, and Hezbollah Nasrallah.
mm, mm,
They have killed these people because these are the true freedom fighters.
mm,
They are going to give Palestine to Mahmoud Abbas, a traitor.
mm,
The same thing they did with Kenyatta. What did Kenyatta do?
mm, mm,
Alikuwa anavaa kama wazungu, analala na wazungu, anaongea kizungu.
mm, mm, mm.
Sijui hata kama alikuwa anakulanga githeri. No.
Cerelac.
So everything ilikuwa ni kizungu. Ni ngozi tu ilikuwa nyeusi. What did Kenyatta do?
Mm,
Hakuchukua bunduki. He did not talk against the colonialists.
mm,
Alipelekwa kotini kwa kesi ndogo kabisa.
mm,
Na wakati wanasema alikuwa prison, ndio wakati ambayo Uhuru alizaliwa.
mm, mm, mm.
Kwani Mama Ngina alicheza nje?
No.
Hakuwa prison, alikuwa amefichwa. Hakuwa prison, he was never, when he came out of prison he was as healthy as he went in. Did you see the difference between Nelson Mandela and him? Nelson Mandela alikuwa ametukonda.
Ah, ilikuwa theatrics.
Ameteseka.
Amekonda.
Ah.
Oh,
Kenyatta alitoka akiwa healthy hata kuliko Yeah.
alikuwa na video huko.
Alikuwa amefichwa tu.
Was he even in prison?
Hata ya Vybz Kartel tunakataa ikuwa prison.
Haiko bado anatoa mangoma alafu kitumbo
Eh.
Unaona Paul Ngei alikonda.
kimekuja hivi.
Paul Ngei alikuwa ndani. Lakini Kenyatta hakuwa ndani. Kenyatta alikuwa amefichwa.
True.
Ndio aonekane apate sympathy. Ndio alafu akaleta, oh, ni leader.
Yeah.
The truth is out. Oh, boom, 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 boom.
By the way,
Sandwich asubuhi.
Alafu what did Kenyatta do for us? Did he build another airport?
na cereal.
No. Did he build roads?
No.
No. What did he do? Steal land. What the Europeans were doing is what he did.
Yeah. Mzungu mweusi.
He continued, ali continue the same legacy.
Mzungu mweusi.
Just grabbing the land that the white settlers had not grabbed. Kitu gani alifanyia Kenya? What is his legacy? Legacy ya Moi tunajua maziwa ya bure. Ya Kibaki tunajua ni barabara ya Thika. Ya Uhuru hata kama ni nini tunajua SGR. Ya Ruto tunajua ni corruption. Yake ni nini? Yake ni nini?
Boom, boom. Oh, thank you. Oh my God, you have blessed my heart.
Na tunajua ya Raila ni betrayal.
Always.
Msaliti. Sio wimbo tunaimbaga. Msaliti kama Rao.
Hakuna, hakuna kwa kweli. Hata Judas Iscariot.
Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Mpakistani, raia mmoja kutoka nchini Pakistan kuweza kumtoanisha Raila Odinga wakiwa pamoja na Uhuru Kenyatta. Raia huyu kutoka Pakistan ameweza kufichua ukweli ambao Raila Odinga amekuwa akifanya, maana alikuwa anafanya naye kazi kwenye Azimio. Ameweza kutaja mambo mengi ya kustua zaidi na zaidi, akiweza kumwonyeshea kidole Raila Odinga kwa mambo ya siasa, ambapo Raila Odinga amekuwa akicheza mchezo ya nipa nikupe. Ni jambo ambalo limeweza kuchukuliwa ama ni siri ambayo ameweza kuitoanisha kwa watu ambao walikuwa tayari, kwa watu ambao imestua Watu zaidi na zaidi. Hivi ukikumbuka railaodinga kutoka enzi ya siasa aweze kupewa kazi upande wa UN, amekuwa amenyamaza kimya, hapatikani wala haongei. Ukikumbuka saa hii ni wakati ambao Rigathi Gachagua na Rais Ruto wamekuwa na mishukoshuko ya panda nishuke, watu wakijiuliza, je, kwa nini Raila haonekani kuongea, na je, kwa nini pia Uhuru mwenzio haonekani kuongea nchi ambapo inapoenda kuanguka? Jambo ambalo linasitikiza zaidi na zaidi. Ukikumbuka raia huyu kutoka nchini Pakistan ameweza kutoa siri mingi ambazo zastua sana kumhusu railaodinga na mwenzio Uhuru Kenyatta. Raila huyu ameweza kusema railaodinga ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua urais, lakini yeye ana mchezo zake za kamari kamari ambazo michezo anacheza ili akae ana oppose the government na baadaye kuweza kupewa handshake, na baadaye akishaingia kwenye serikali anaweza kunyamaza, ndio anaendelesha mambo yake ya nje ya nje. Kumbuka akiwa ndani ya serikali, serikali haiwezi shinda inamshuku, na hapo ndipo raia huyu ameweza kutoa mambo mengi ambao ni ya kustua zaidi na zaidi na ni ya kusitikiza zaidi. Ukikumbuka mwananchi mdogo ndiye ambaye anapatwa na haya masaibu ya corruption. Ameweza kuwataja wengineo ambao amefanya nao kazi kwenye kikundi la Azimio kabla Raila aweze kupewa kazi upandeni wa Rais Ruto. Ni jambo ambalo linasitikiza zaidi. Ukikumbuka vizuri, Rais Ruto ni mmoja wa ambaye ameonekana kuweza kupingwa zaidi na wananchi ambao wamejawa na hasira zaidi na zaidi, wakimwambia aweze kujinusuru ama aweze kujitoa kwenye kiti. Watu wamechoka zaidi, maana wengi wanaonekana wenye hasira na mambo aliyoahidi Wakenya hajafanya, anazidi kuwanyanyasa zaidi na zaidi. Ukikumbuka raia huyu ameweza pia kuweza kusema Uhuru Kenyatta naye ni msaliti ambaye ukichunguza historia yake, babake alikuwa ni msaliti ambaye aliweza kuungana na wazungu na baadaye wakaweza kuiba mashamba mengi na mengi zaidi. Ukimsikiza raia huyu ni mtu ambaye ni mwanasiasa analyst, ni mtu ambaye anatatua siasa, ni raia kutoka nchini Pakistan, ambapo anasema hata wale security ambao waliweza kupewa Raila kutoka Israel, alikuwa anajua kile kilichokuwa kinaendelea. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosenboyke kwa mengi.